E bana, hakuna sifa nzuri kama kuitwa Mswahili. Yani wewe kujisifia kwamba we ni Mswahili, lakini ogopa sana mtu akikwambia wewe ni Mswahili ama punguza Uswahili. Sawa, anaitwa Elizabeth Michael Lulu. Uswahili umemponza kwenye harusi ya Jacqueline Wolper na amekula za uso baada ya kupigwa neno zito ama kupigwa za uso. Yani kuna kitu kipo katikati hapa. Sema najua hujanielewa mpaka saa hii hapa. Lengo langu ni kukuelewesha vizuri tu. As you know, pia kulikuwa na harusi ya Wolper Jacqueline ambayo imefanywa poa sana kuanzia juzi hapa, tangu tumeanza kitchen party, tumekuja send off, tumekuja harusi yenyewe, na kubwa zaidi ni watu wengi pia walikuwa wanategemea kuwaona marafiki zake wa karibu wakienda kufanya kile ambacho watu wengi tulikuwa tunakitegemea pia. Sijui nimeeleweka vizuri pia kwenye hili hapa. Najua pia wewe huenda ni moja kati ya watazamaji ambao walikuwa wanategemea kumwona Elizabeth Michael Lulu akienda kufanya makubwa kwenye harusi ya rafiki yake kipenzi anaitwa Jacqueline Wolper. Just imagine, hawa ni wanawake maarufu sana kutokea hapa nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi wanaishi mji mmoja. Yani mafuta kijiko tu unafika kwa Jacqueline Wolper, mafuta kijiko tu unafika kwa Wema Sepetu, mafuta kijiko kwa Kajala, hivyo hivyo mpaka kwa Aunty Ezekieli, ambapo tulikuwa tunategemea labda asipofika kwenye jambo kubwa la best yake kutakuwa kuna kitu kikubwa ambacho kimetokea kwenye maisha yake. Lakini tunajua kama moja kati ya jambo ambalo lilitushangaza juzi kati pale ni wakati Jacqueline Wolper akiwa kwenye send off yake huko, ndugu yetu bwana kipenzi, dada yetu Irene Uwoya ambaye yeye alifanikiwa kufika kwenye harusi siku ya jana, hatuna baya naye, lakini alitushangaza wakati best friend yake akifanya makubwa kwenye send off, yeye alikuwa zake pande fulani hivi za beach bwana. Kama unavyojua Irene na mahoteli ni damu damu, akiwa anaendelea kuenjoy maisha, na hiyo pia iliwashangaza baadhi ya watu wakasema da, urafiki huu jamani noma sana. Unajua hamna kitu kiliwashangaza watu wengi mara baada ya kuundwa kundi ambalo linaitwa Big Six, wakitujuza kwamba ni wanawake ambao maarufu wameamua kuungana kusapotiana kwenye mambo yao, kuanzisha jambo lao, na baadaye tulikuja kusikia kwamba kinachokuja ni reality show inayowahusu wanawake hawa. Sasa inawezekana pia reality show yao imekuwa ikiendelea kuandaliwa mpaka sasa hivi, ndiyo maana hata kwenye shughuli kubwa zinapotokea hawasapotiani, ikiwa ni pamoja na ile reality show ambayo walituahidi wanaiandaa. Mimi hapa nawaza kwa sauti. Nakumbuka pia kwa Kajala Masanja kwenye siku ya kuvalishwa pete na Harmonize, wakiwa kama kundi ambalo linaundwa na Kajala pia ili ikamilike ile Big Six yao. Tulitegemea tutawaona wakiwa wameibuka pale kwa Kajala Masanja kwa ajili ya kumsupport, lakini tukashangaa time inaenda na vitu havikuweza kutokea. Alitokea mmoja tu Aunty Ezekiel ambaye hata kwenye kitchen party ya Wolper Stylish alitokea. And that's why mimi nimesema kwamba nawaza kwa sauti, maybe ndio reality show yao inaandaliwa kwa staili hiyo hapo. Kwa harusi jana usiku, Wema Sepetu akiwa pamoja na Irene Uwoya waliweza kutokea wakivunja ukimya na maneno ambayo yapo kwenye mitandao zetu hizi hapa za kijamii. Oi, najua enjoy pia kuwaona sio mbaya. Sasa Elizabeth Michael Lulu alichokifanya kwenye Instagram yake, Waswahili wamemwona Mswahili, na nilikujuza pia, ogopa sana kusifiwa kwamba wewe ni Mswahili, lakini ni vizuri ukijisifia kwamba mimi ni Mswahili. Yani kujisifu wewe ni Mswahili ni kitu kizuri, ila ni mbaya kama mtu atakuita wewe ni Mswahili na akakwambia punguza Uswahili. So jana Elizabeth Michael Lulu ameonyesha Uswahili baada ya kutumia mtandao wake wa Instagram, ambapo aliweza kuposti picha moja nzuri tu ya Jacqueline Wolper akiwa mwanamke mwenzake ambaye anaunda kundi lao la Big Six kwa kumtakia kila laheri na kumpa hongera kibao mara baada ya yeye kuposti picha hiyo juu ya siku yake hii muhimu ya harusi, ambapo ni picha aliyopiga Jacqueline Wolper akisaini cheti cha ndoa. And Elizabeth Michael Lulu aliposti hiyo picha na akaandika alililili ikiwa kama vigeregere, na pale chini akaandika hongera sana Mrs Richard, na akamtagi pale Wolper Stylish. Lakini pia baada ya hapo kuna mtazamaji Mtanzania mmoja aliyegundua huu ni Uswahili, akamwambia Elizabeth Michael Lulu kwamba anaitwa Sheila Wakwache huyu dada bwana. Ukipita huko unaweza ukamuona pia, andika hivyo Instagram. Akaandika bila kuficha, akamwambia Elizabeth Michael wanafiki.
Yani nyinyi ni warafiki tu kwa sababu unaposti na huwezi kwenda kwenye shughuli. Why? Elizabeth Michael Lulu amemtupia na kumdropishia kichambo kizito, na tabia ambazo amekuwa nazo Lulu ni kama zile za Zuchu kushindwa kuhimili kile ambacho mashabiki zake wanamfanyia. Akajibu hapa chini, ameandika kutaka tu kutiana dhambi tu, akiwa anamjibu huyu shabiki ambaye alimuita mnafiki Elizabeth Michael Lulu, na akaandika pia kutaka kutiana dhambi tu na sura yako hiyo iliyokaa kama unatafuta harufu ya panya arokufa. Najua hili sio tusi, ni sifa ambayo amempa huyu dada. So kama wewe unahisi ni tusi, ni wewe unaweza ukapita pia na ukaniandikia ujumbe wako sasa hivi kupitia Hot Chamber. Ni uswahili juu ya uswahili uliofanywa Elizabeth Michael pamoja na shabiki yake. Mimi naitwa Samba.